Shughuli ya siku ya leo imeweza kukamilika baada ya Rais William Ruto kuweza kutoa hotuba yake kwa taifa baada yake kuweza kuapishwa na kuweza kutia saini viapo mbalimbali ambazo ameweza kuapa siku hii ya leo, na akaweza kutia saini katika ile cheti ambayo ameweza cheti ya uapisho ambayo itakuwa inaashiria kwamba sasa yeye ndio rais wa tano wa taifa hili rasmi. Na Wakenya wamekuwa wakionyesha matarajio mengi katika serikali ya Rais William Ruto pamoja na serikali yake nzima ya muungano wa Kenya Kwanza. Tuliona William Ruto akiweza kuahidi Wakenya kwamba atakuwa anashughulikia suala la bei ya vyakula, ataweza kuweza kupunguza bei ya vyakula na kuweza vile vile kupunguza bei ya mbolea, ndiposa hali ya uchumi iweze kuwa afadhali kwa Mkenya wa kawaida. Na sasa hebu tusikie tu kutoka kwa Wakenya wenyewe, ndiposa isiwe naandikia mate na wino ungalipo, niweze kusikia Wakenya wanasema nini kuhusiana na siku hii ambapo wameweza kumpata rais ambaye atakuwa anachukua usukani kutoka kwa rais anayestaafu Uhuru Kenyatta, na ni rais wa tano wa taifa hili. Hebu unaitwa nani na unatoka wapi na unahisi aje baada ya William Ruto kuapishwa kama rais siku hii ya leo?
Okay, kwa majina naitwa Stephen Ogilo, naishi upande wa Githurai, sehemu inaitwa Mombi. Nimefurahia kukuja kwa uapisho wa Rais William Ruto. Sababu kuu nimekuja ni kwamba Rais William Ruto alituahidi kwamba akiwa amechukua uongozi, maisha haitakuwa vile imezidi na tutakuwa na uchumi mzuri.
Tumekuja tukiwa wengi sana, tumefurahia sana. Tunasema ni asanti kwa Wakenya. Tunaomba tudumishe amani, sisi wote ni kitu moja, tufanye kazi na tunafurahia sana.
Kama mama na kama Mkenya, kama mama, una matarajio gani kwa serikali ya Kenya Kwanza?
Serikali ya Kenya Kwanza tuko na matarajio mingi sana. Tumeambiwa mambo ya mahospitali, mashule, tena na unga sana sana hapo kwa unga. Unga atuangalie sana.
Tuna imani sana na rais wetu na serikali yake pia, kwa sababu hata kabla kuapishwa kuna mambo mawili ambayo mmetuahidi kwamba yatashughulikiwa kwa uharaka, kama shughuli ya unga, vitu ingine ni kama borea, vitu kama hizo. So tuna imani ya kwamba rais wetu kuna mambo mengi ambayo atatufanyia.
Kutoka ile time ya campaign amekuwa kuna mambo yenye amesema atatufanyia sisi wananchi, na hiyo bado tu ndio tunagoja sana sana kwa hamu. Kwanza yenye sana sana naweza ongelelea ni juu ya kilimo. Najua saizi wakulima sana sana chenye tunaweza pendelea sana ni bolea ipungue ile bei ya chini. Ya pili nayo yenye tunaweza furahia sana ka Bwana Ruto, our president, anaweza bado tu kuiangalia sana.
So amalizie afanye vitu kama hizo, settle, halafu mambo ya economy irudi kawaida vile alisema. Hayo ndio yangu.
Naam, asante sana. Ndio maoni tu ya Wakenya ambao wanasema kati ya masuala ambao wanataka Rais William Ruto aweze kushughulikia ni kuweza kubuni nafasi za ajira kwa vijana, kupunguza bei ya vyakula, kuweza tu kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa wa hali ya ambayo Mkenya wa kawaida ataweza kumudu, na cha msingi wanasema kwamba Rais William Ruto aweze kutekeleza zile ahadi ambazo alitoa kwa Wakenya wakati ambapo alikuwa anafanya kampeni zake.